Safari hii tumekuja na kauli mbiu ambayo inasema kwamba watoaji wa msaada wa sheria katika kukuza, kulinda amani na utulivu Zanzibar. Nafasi ya watoa msaada wa sheria, wale paralegals wetu wale, nafasi yao katika kukuza na kulinda amani ya utulivu na utulivu Zanzibar. Kwa nini tumekuja na kauli mbiu hii? Kama mnavyojua, ikifika Oktoba kutakuwa na swala zima la uchaguzi mkuu wa nchi, na swala la amani na utulivu halina mbadala. Kwa hivyo watoa msaada wa sheria hawa wanatoa msaada wao kwa kuangalia nini ambacho tunataka kuelekea huko mbele, ili bado tuendelee kudumisha amani yetu na utulivu wetu wa nchi yetu uliokuwepo sasa hivi, ambao viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar, wamekuwa wakisimamia kila wakati na kulikumbusha juu ya swala zima la utunzaji wa amani na utulivu katika nchi yetu na kujenga mshikamano. Sasa watoaji msaada wa sheria nao wana jukumu lao kubwa, kwa sababu wanakutana na watu wa aina mbalimbali, walikuwa na frustration, pengine kuna mambo yao mengi hajayapata, na wakaendelea pengine kulaumu baadhi ya mambo, wanaona kama labda serikali it is not serious. Sasa watoa msaada wa sheria wana jukumu kubwa katika kulisimamia hili, kuwaweka vizuri wale watu wanakuja na malalamiko yao, kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda katika hali ya utulivu na wawe wastahimilivu, kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha kwamba watoaji msaada wa sheria wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kujenga amani wa nchi yetu. Lakini pia wananchi wengi wamefaidika katika swala zima la kupata msaada huu wa sheria. Walikuwa na matatizo mbalimbali, takwimu pengine mtazipata baadaye. Sasa ndugu waandishi wa habari, katika kuhakikisha lengo hili, wiki ya msaada wa sheria tunaanza na baadhi ya mambo au activities zifuatazo. Mbio za ngalawa zitakazofanyika Fumba kule na kuwashirikisha wananchi husika kwa njia ya kufurahisha jumuishi, kwa njia ya kufurahisha na jumuishi ili kuongeza ushiriki katika utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kupitia wiki ya msaada wa sheria. Pale patapokuwa wanafanya mashindano ngalawa, basi na huduma zinaweza zikatolewa pale pale kwa njia moja au nyingine. Lakini pia kutakuwa na jukwaa la tano la msaada wa sheria litakalowashirikisha washirika mbalimbali kujadili changamoto na fursa katika sekta ya msaada wa sheria. Kwa hivyo na kongamano au pengine jukwaa hilo litakuwepo. Lakini pia mkutano wa kijamii wa utoaji wa msaada wa kisheria kwa wale ambao wanaita tunasema outreach programs kwa wananchi wa maeneo ya mjini na vijijini utafanyika. Kilele cha maadhimisho ya wiki ya msaada wa sheria ambacho kinahusisha utoaji wa tunzo za kitaifa kwa watoa msaada wa kisheria kama tunaofanya kila mwaka wa mwaka 25 kitafanyika vile vile. Shughuli hizi zinalenga kuhakikisha kwa wananchi wengi zaidi wanafikiwa kupata huduma za msaada wa kisheria, hasa makundi yaliyo katika mazingira magumu kama vile wanawake, watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Tunataka kila mmoja min ghairi ya umbile lake, namna Mwenyezi Mungu alipompa mtihani, awe mlemavu asiwe mlemavu, awe mkubwa awe mdogo, mwanamke mwanamume, basi kila mmoja anafikisha shida zake na tunazisikiliza na kumpa ushauri unaostahili. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kwamba kilele cha maadhimisho haya kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 18 Julai katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni Unguja. Tukio hili muhimu linatarajiwa kuhudhuriwa akiwa mgeni rasmi, tunatarajia Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah. Viongozi mbalimbali kutoka taasisi za serikali na mashirika wakiwemo ndugu zetu wa LSF ambao wanatusaidia sana, na naomba waendelee kutusaidia kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa kwetu sisi. Lakini pia UNICEF, UNDP, UN Women pamoja na wananchi wapatao karibu 250 wanatarajiwa kushiriki katika siku hii ya maadhimisho yetu ya wiki hii ya msaada sheria. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa UNDP, LSF kwa uungwaji wa kutunga mkono katika kuendeleza huduma mbalimbali za msaada wa sheria hapa Zanzibar. Ushirikiano huu umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo mbalimbali kwa hapa Zanzibar na kufanikisha kutatua kero mbalimbali ambazo jamii yetu inakuwa inazikabili. Naomba nitoe wito sote tujumane, waandishi wa habari, taarifa mzitoe kwa wananchi, kwa sababu linalofanyika ni jambo la kheri. Na kama hata katika masuala ya msaada wa sheria, unajua Mama Samia ameanzisha kampeni maalum ya Mama Samia Legal Aid, au sio? Na hili madhumuni yake nini? Madhumuni yake ni kuhamasisha jambo kama hili la masuala ya kutatua kero za wananchi ambao wanakuwa na kero mbalimbali, tuwasaidie kutatua changamoto zao.